Naitwa Prince au Prince Mkuru kwa jina langu lote kwa ujumla. Babangu alikuwa ni mfanyakazi katika shirika la reli la Tanzania, ila sasa hivi ni mfanyabiashara zake binafsi ambazo zinamuingizia fedha kwa ajili ya kuweza kujikimu na maisha yake binafsi. Hiyo ni baada ya watoto wake nikiwemo mimi kila mmoja kuanza kujitegemea. Baba yangu kwa uwezo wake aliweza kutupa elimu ya kutosha sana, mimi pamoja na kaka zangu watatu ambao sasa hivi ni watu wakubwa tu hapa nchini. Mimi binafsi sasa hivi nafanya zangu biashara ya kusafirisha bidhaa ghafi za hapa nchini na kuzipeleka nje ya nchi. Nina watoto watano. Wawili niliwapata enzi za ujana wangu na watatu niliwapata baada ya kuoa. Watoto hao wawili niliowapata enzi za ujana wangu ndio hasa sababu ya mimi kukuhadisia mkasa huu ambao kiukweli unatakiwa kuweza kuufuatilia ili upate kujua mengi na kujifunza pia. Mnamo mwaka 2008 nilimaliza kidato cha 4 katika shule ya Tabora Boys. Baada ya kumaliza shule nilirudi zangu nyumbani Morogoro kwenye nyumba ya baba na kuanza maisha mengine kama raia wa kawaida. Nyumba ile ilikuwa ni kubwa sana na ilionekana kubwa zaidi baada ya kaka zangu kuondoka na kwenda kuanza maisha ya kujitegemea. Kaka yangu wa kwanza alielekea Arusha. Kaka yangu wa pili alienda Dar es Salaam na watatu yeye alienda Dodoma. Hiyo yote ni katika kusaka maisha. Shule niliyotoka yani Tabora Boys, kwa kifupi ilikuwa haina wanawake. Wanawake tulikuwa tunaonana nao Ijumaa ya mwisho wa mwezi, ambapo tulijumuika nao pamoja katika ukumbi wa chuo cha uhadhiri kilichopo pale pale Tabora. Yani inamaanisha kwamba kila ilipofika Ijumaa ya mwisho wa mwezi, zile shule zilizokuwa zina jinsia moja pale Tabora zilikutana kubadilishana mawazo, huku wale wenye wapenzi wakienda mbali zaidi kwa kubadilishana na kukabidhiana viungo vyao vya mwili. Mimi nilikuwa msanii tu, yani sina demu wala sina nini. Tabia yangu ilikuwa ni kuchukua wasanii wenzangu wale wasiokuwa na wanawake. Kwa siku hiyo moja ya Ijumaa, niliweza kugonga watoto sio chini ya wawili, kila mmoja kwa wakati wake. Tabia hiyo ilinikomaa sana katika mwili wangu, kitu ambacho kilisababisha niwe kila wakati nataka kula mzigo. Hivyo kipindi hamu ilipokuwa inanikamata sana, nilifanya na ugua ili wanitoe nje ya shule, aidha kwa kunipeleka hospitali au kunipatia likizo muda mfupi. Kitendo cha wao kunipa hiyo nafasi ya likizo fupi kilinifanya niwe natoroka mahala wanaponiacha na kwenda zangu sehemu maalum kwa ajili ya kujichukulia mzigo, yani niweze kupita na msichana. Na pindi nilipokuwa nakosa mzigo, basi nilihamishia majeshi yangu kwa yeyote nitakayekutana naye, lakini awe jinsia ya kike. Nakumbuka siku hiyo nilishikwa na hamu ya kufanya ule upuzi kiasi kwamba nilishindwa hata kwenda darasani. Kitendo kile kilifanya yule msimamizi wa wanafunzi pale shuleni kuniona kama naumwa hivi. Hivyo aliniongoza mpaka hospitali moja ya pale Tabora, na nilipofika ndipo nikajidai naumwa zaidi. Nilijiregeza kiasi kwamba nilishindwa hata kutembea, hivyo nikaletewa kile kiti cha wagonjwa wasiojiweza ili nisaidiwe kuingizwa hospitalini. Baada ya kuingia mule hospitalini, yule mwalimu alibaki nje kwa ajili ya kusubiri majibu yatakayotoka kwa yule aliyenipokea. Ile kufunga ule mlango, nilivyoingia nilinyanyuka haraka sana na kuanza kuongea na yule muuguzi aliyekuwa amenipokea, huku nikimshawishi kwa uongo mwingi sana ili asinidunge sindano zao, hasa drip, kwa sababu mimi nilikuwa ni mzima na nilikuwa na act tu. Kaka, unataka hela hutaki? Nilinyanyuka na kumtupia swali yule jamaa aliyekuwa anahangaika kunisukuma na kile kiti cha wagonjwa. Kitendo cha mimi kunyanyuka vile ghafla kilimfanya kidogo ashtuke na kuhisi ya kwamba labda nimechanganyikiwa. Ah, wewe si unaumwa wewe? Au ndo malaria ishakupanda kichwani? Tulia kaka. Sikonga kuna ukame sana. Hapa bila kuzuga naumwa, basi kule Sikonga ningebaka wenzangu. Wewe sema tu unataka hela au hutaki?
Mwenyewe kwanza ni mwanafunzi, alafu unaniuliza mfanyakazi kama anataka hela au inakuwaje? Sikiliza bro, mimi hapa siumwi. Cha msingi wewe niandikie, bandika hayo madrip alafu muite huyo teacher aje kuniona. Usimruhusu aende kwa daktari, kwani ukishafanya hivyo tu utakosa hela. Nilimwambia hayo yule muuguzi huku nikimwangalia usoni nikisubiri jibu lake. Nakusikiliza dogo. Au ndo umemaliza? Kwani bro hujanielewa wapi? Mbona unakuwa na fuvu gumu rafiki yangu? Nilimuuliza kwa jazba kidogo huku na kusukuma kichwa chake kwa kidole changu cha shahada. Dogo, sikiliza. Hapa tunasaidiana. Mimi nitakuwekea hayo madrip. Nitaipataje hiyo pesa? Bro, kumbe tatizo ni hilo tu. Akija wewe zuga kwamba unanihurumia sana, alafu mwambie bei ya haya madrip pamoja na hela ya msosi wangu nitakayokula nikiwa hapa. Usimruhusu aende kwa daktari mzee. Maliza hapa hapa. Mwambie utapeleka taarifa hizo ofisini. Nilimalizana na yule muuguzi kwa tabasamu. Akachukua maplasta na kuanza kunibandika ile mirija mikononi mwangu bila ya zile sindano. Wakati huo, msikilizaji, ilikuwa ni mida ya saa 7 za mchana. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2008. Sasa dogo aking'ang'ania kwenda kufanya malipo ofisini je? Yule jamaa ambaye ni muuguzi aliniuliza baada ya kumaliza kunitundikia zile drip uchwara. Nikamwambia lile teacher sio janja, halijui lolote. Yaani pale skuli kazi yake kusimamia makazi tunayolala na sio kufundisha. Alafu mimi nina kadi hii ya bima ya afya. Hivyo usiwe na wasiwasi, mimi matibabu yangu ni bure. Hapo sawa, nimekuelewa dogo. Sasa ngoja niende kwa ticha lako. Jamaa akawa anaondoka kwenda kumuita mwalimu yule niliyekuja naye. Baada ya nusu dakika waliingia huku mimi nikiwa kama sijielewi pale kitandani. Teacher, I said dogo anaumwa sana. Nilimsikia jamaa akianza kuongea na teacher wangu. Kwa hiyo nini kinamsumbua huyu kijana? Nimecheki mapigo yake ya moyo yanaenda kasi sana. Hivyo yaonekana ni BP. Ila usio na shaka sana. Huyo ni 50,000 za matibabu pamoja na tu pesa kidogo kwa ajili ya chakula cha mgonjwa akiamka. Siwezi kuendelea na matibabu bila kupata msaada wa kifedha ili tununue dawa zake na vitu vingine muhimu kama hizo drip ambazo anatakiwa tundikiwe 3. Jamaa muuguzi alijieleza nia yake, na bila kipingamizi yule ticha aliingiza mikono yake kwenye mfuko wa suruali na kuibuka na wallet iliyonona kiasi chake. Wakati huo mimi nilikuwa namwangalia kwa jicho mmoja la kuibia na kushuhudia akitoa noti 7 za shilingi 10,000 na kumkabidhi yule jamaa. Sasa dokta, fanya haraka huyu mtoto apone. Mimi nitakuja kesho ili nijue nini kinaendelea. Sawa dokta? Akiamka hakikisha unampatia salamu zangu. Ticha alimalizana na yule jamaa muuguzi na kuanza kuondoka huku akisindikizwa na yule muuguzi ambaye kwa kumwangalia alikuwa na ukame sana wa kifedha. Hivyo zile hela kwake ilikuwa ni kama vile bahari kutokea jangwani. Wadogo, tumewini. Kweli ni bonge la boya mwanangu. Sasa sikiliza. Kanipa 70,000. Wewe chukua 30. Alafu pitia huo mlango kafanya yako. Huwa kuingilia mimi na ufunga. Wewe ukirudi pitia mlango huo huo. Alafu njoo ile ofisi yangu kunipa taarifa. Iwe saa 12 sawa. Yule jamaa muuguzi alinipa maelekezo ya nini cha kufanya baada ya kuhakikisha kwamba ticha alikuwa ameshatokomea. Alikuwa ametokomea kabisa pale hospitalini. Nilimjibu kwa kuitikia poa huku nazitoa zile drip na kuanza kutoka nje. Niligundua kuwa yule jamaa alikuwa ni muuguzi wa zamu ambaye ana cheo kidogo na katika hospitali ile.
Wanafunzi walikuwa na sehemu zao maalum kwa ajili ya kulazwa, na siku hiyo kulikuwa hakuna mwanafunzi aliyeletwa zaidi yangu. Niliingia viwanjani na kuanza kutafuta mwanamke wa kutuliza naye maumivu yangu, huku nikiwa na hamasa kubwa sana ya ujana. Ujana ambao sikufahamu kuwa ni maji ya moto. Kiukweli soko lilikuwa limedoda siku ile. Hadi saa 11:30 nilikuwa sijapata goma la kususa maumivu yangu. Hivyo niliamua kurudi zangu hospitali, na break ya kwanza ilikuwa ni kuingia kwenye ile wodi na kubandika yale madripu na kisha kuanza kupiga kelele kama vile nilikuwa nimetoka usingizini. Haikuchukua hata dakika, yule jamaa alikuja huku akitabasamu na kuniuliza, "Vipi dogo, umefanikiwa?" Uko majanga tu bro. Wameadimika kama bia ya bingwa rafiki yangu. Kwa hiyo vipi sasa? Leo siku nitatoroka tena. Nitajifanya napunga upepo alafu naondoka, nitarudi baadaye. Sikiliza. Hapana dogo. Hiyo ya usiku sikuruhusu. Ukipigwa je? Wewe tulia. Kesho utapanga tena. Poa bro, haina shida, ila naumia sana mwenzako. Tulia dogo. Vumilia hadi kesho. Sasa hivi mimi naondoka. Namwachia maagizo muuguzi mwingine. Toa hayo madrip afu jifanye umepata nafuu kidogo. Yule jamaa wa muuguzi aliongea hayo. Kisha akatoka nje na kuniacha mimi na bandu yale maplasta na kisha nikakaa kitako. Baada ya dakika 5 yule jamaa muuguzi aliingia na muuguzi mwingine ambaye nilipomtazama moyo wangu ukawa kama umekufa ganzi. Nilishindwa kuyatoa macho yangu usoni pake na kunifanya nizidi nikiwa nina mshwamsho nyingine kabisa ya hali ya juu. Nilijikuta na washwashwa. Habari yako mgonjwa? Ilikuwa ni sauti tamu na nyororo ikipita masikioni mwangu na kusababisha akili na ubongo wangu kuhama kwa muda na kujenga fikra za kishetani katika mwili wangu. Dogo, unasalimiwa, mbona umekaza macho? Malaria ndio inazidi kasi nini? Aliniuliza yule jamaa muuguzi, kitu ambacho kilinifanya nitoke katika yale mawazo yangu potofu. Amna dokta. Sema akili yangu inawaza inakuaje hadi kesho ikiwa hivi hivi. Poa dada, mambo vipi? Nilimjibu yule jamaa kisha nikaitikia salamu ya yule muuguzi aliyekuwa ameingia naye pale. Muuguzi yule alikuwa ni mdogo kimwili na alikuwa na rangi ya kuvutia sana. Alivalia gauni lake la kiuguzi ambalo kifuani lilimshika vizuri na kusababisha kile kifua chake chenye marimao mawili yaliyosimama, yaani yaliyobetuka kidogo, na kusababisha hamshamsha nyingine katika mwili wangu. Poa tu, hali yako inaendeleaje? Mimi niko poa, ninamshukuru dokta kwa kazi nzuri hadi hivi sasa ambayo ameifanya. Ndio maana najikuta hadi naongea na wewe. Niliongea maneno ambayo ni msomi pekee angejua nina maana gani. Hiyo shukrani kwa dokta haikuwa kwa ajili ya kunitibu, ila utaijua baadaye napoendelea kukusimulia huu mkasa wangu. Oh, dogo, mimi nataka kwenda zangu nyumbani. Wewe ukiwa na shida yoyote mwite huyu muuguzi. Anaitwa Nesi Subira. Yupo hapa kwa ajili ya field, au kwa Kiswahili field ni mafunzo ya vitendo, si ndio? Kwa yuko hapa anafanya field. Aliongea yule jamaa ambaye ni muuguzi, huku mimi nikibaki na maneno machache kichwani mwangu. Maneno yale ya wewe ukiwa na shida yoyote mwite huyu muuguzi. Nilitabasamu na kumwaga dokta ambaye alianza kutoka nje ya mlango wa wodi ile, huku nyuma akifuata yule nesi ambaye nilimfahamu kwa jina la Subira. Ndipo baada ya wale wauguzi wawili walipotoka, nikaanza kujiwazia moyoni jinsi ya kumpata yule nesi Subira, ambaye kwa wakati huo tayari alikuwa kaja akilini mwangu, hasa kwa kile kivazi chake nadhifu na cha kuvutia kilichokuwa kifupi kiasi. Ufupi ule wa kile kivazi ulisababisha miguu yake nyororo kama vile roshen ya kokoa bata kuonekana hadi juu kidogo ya magoti. Na ile michirizi ya nyuma ya miguu yake ndio haswa Ilimwamsha Prince na kusimama dede pale kitandani. Mawazo ya kumfikiria Nesi Subira yakaniteka akili yangu na nikajikuta nikibebwa na usingizi ambao ulikuja kuisha baada ya kusikia sauti ile ya Nesi Subira akiniamsha. We kaka, we kaka, amka upate chakula. Dada, mimi siwezi. Yaani hapa tumbo linanivuruga sana. Kwani saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 2:30. Ndio muda wa wagonjwa walio katika uangalizi kwenda kupata chakula. Mimi siendi bwana. Kama vipi kaniletea huko huko. Chukua hela hii hapa. Nilimwambia yule nesi Subira huku nikiwa namkabidhi noti ya shilingi 10,000. Haya kaka. Niite Prince. Haya Prince. Kwa hiyo chakula gani unatumia? Kalete kile unachoona mimi kitanifaa. Nilimjibu nesi yule Subira huku nikiwa namwangalia usoni. Hadi hapo nilikuwa na majibu yangu ya kisomi zaidi. Kama angeelewa nachokimaanisha, sidhani kama angeuliza swali linalofuata. Okay, na kinywaji gani? Hicho niletee chako mwenyewe. Changu mwenyewe kivipi? Kwani una kinywaji gani? Mimi sina kinywaji. Okay, nitakwambia baadaye. Sasa niletee chochote utakachokiona. Nilimjibu nesi yule Subira, na baada ya jibu hilo alitoka kwa ajili ya kwenda kufanya nilichokuwa nimemwagiza. Msikilizaji, huku nyuma mimi nikabaki na waza na kuwazua jinsi ya kumuingia yule nesi Subira ambaye ndiye aliyefanya hata ile sehemu ya kati ya shuka la hospitali lile kuwa kama vile panapana, likawa limepanda hivi na kushuka. Baada ya kuwaza sana, niliamua saa 4 au saa 5 za usiku ule ndio muda ambao nifanye nilivyokuwa natakiwa kufanya. Nifanye kile ambacho nilikuwa nimetumwa na shetani kukifanya. Baada ya kama dakika 15, Nesi Subira aliingia na kimfuko cheusi kidogo kilichokuwa kimesheheni chipsi mayai. Ndani yake pia palikuwa kuna kuku nusu. Wakati huo mkono wake wa kushoto alikuwa amebeba maji ya kunywa pamoja na soda aina ya Fanta. Esewe dada, unajua sana. Hivi ulijuaje kuwa napenda Fanta? Nikamuuliza swali jingine la kisomi huku nikimaanisha Fanta ni yeye kutokana na rangi aliyokuwa nayo. Mimi ndo kinywaji changu hiko. Na mayai je? Swali lingine la kisomi. Naposema swali la kisomi, msikilizaji, we changanua mwenyewe maana yake. Mayai sio sana, ila napenda ikiwa imekaangwa. Kwa hiyo ikiwa imechemshwa na yapo tayari kuliwa na wewe, unaweza kuyala? Kuchemsha sio mpenzi. Kwa hiyo mayai yaliyochemka hata mawili umalize. Mawili tu? Hayo faster, tena naongezea na koka. Basi poa, nikimaliza nadhani nitalala au utakuja kupiga story na mimi? Sijui ese. Ile nitaangalia, sio vitu vya watu hivi. Alinijibu Nesi Subira. Wakati huo mimi nilishaanza kutupia kile chakula kinywani mwangu. Okay, poa, ngoja mimi nile kwanza kwa maana ili tumbo nahisi kama vile linanyorongota sana kwa sababu sijala kitu. Nilimjibu yule nesi na kisha alinikabidhi chenchi yangu na kutoka mule wodini. Msikilizaji, sikutaka kumuonesha muda ule ule nia yangu. Mpango mzima nikaupanga ufanyike saa 4 au saa 5 kama kutatokea kikwazo kwenye saa 4. Baada ya kumaliza kula na kunywa, Nililala kwa kujiengesha huku akili yangu ikiwa inatega saa 4 ifike. Saa 4:30 ilipofika nilishtuka na kuanza kupiga vikelele vya kizushi ambavyo vilimfikia yule nesi. Na mara moja alikuja pale napolala na kuanza kuniuliza kuna nini. Nilimwambia kwamba tumbo linaninyonga sana huku nikigalagala pale kitandani, kitu ambacho kilimfanya yule nesi awe kama vile ananipindua pindua ili nisilalie tumbo. Huo ndio hasa wakati niliokuwa na usubiri kwa hamu, kwani wakati ananipindua pindua ili niangalie juu na sio kulalia tumbo, mimi niligeuka kwa haraka na kwa nguvu kidogo, kitu kilichomfanya yule nesi mikono yake kutereza na kujikuta akiangukia kifuani kwangu, huku mguu wake mmoja ukiwa chini na mwingine akiwa ameupandisha kitandani. Msikilizaji, nilibaki kidogo nimeganda, na wakati huo nilimuona yeye akihisi kitu fulani baada ya kuangukia kifuani kwangu. Kitendo cha bila kupoteza muda, nilichomoa mkono wangu na kushika kalio lake moja la ule mguu uliopo chini na kufanya kama naupandisha juu ya kitanda. Kama na yeye alikuwa na mimi, wala hakuwa na hiana, akapanda mwili mzima na kunilalia juu, kisha akakutanisha kinywa chake kwa kukileta kwenye kinywa changu. Na kilichoendelea hapo ni ndimi zetu kupigana kama mapanga ya kwenye filamu. Baada ya dakika kama mbili ya vinywa vyetu kukumbatiana, alinong'oneza kwa sauti yake murua kabisa ya kwamba nisubiri kwanza. Akashuka kutoka kifuani kwangu, akakishusha chini kigauni chake nilichokuwa nimekipandisha wakati natafuta raha ya mikono yangu kwenye mapaja yake na makalio. Alitoka nje mara moja. Naona alienda kuhakikisha usalama wa ofisi aliyopewa. Baada ya dakika 3 aliingia mule wodini, na safari hii aliingia huku anafungua vifungo vya gauni lake lile vilivyoenda mpaka chini. Baada ya kuvifungua vifungo vyote alinifuata huku lile gauni lake sasa likionekana kama vile koti likiacha kifua chake chenye matiti madogo yaliyoshikwa na sidiria kuonekana vyema kabisa katika upeo wa macho yangu. Yule nesi Subira alikuja na nguvu mpya, kwani baada ya kufika kwenye kile kitanda alinipandia tena kwa juu na kuingiza tena ulimi kinywani mwangu, huku goti lake moja likianza kusugua taratibu sehemu ya zipu zangu ya suruali, jambo lililonifanya nihisi kama vile nataka kupaa lakini nisipae. Nilidebweda haraka sana, yaani hata kabla sijatoa nguo zangu. Nadhani yule nesi aligundua hilo kwa ujanja wake aliyokuwa amefunzwa huko anapopajua yeye. Alitoa suruali yangu nyepesi niliyolala nayo na akafuata zile zilizobaki, na hivyo kusababisha sasa nibaki na nguo moja tu ambayo ni ya ngozi. Wakati ananitoa nguo ni kama alikuwa ananipa muda wa kupumzika. Baada ya kumaliza kunitoa nguo, na mimi ili nisionekane boya, nikamwahi na kumpindulia kitandani. Hivyo nikawa juu yake sasa. Kisha kwa vitundu vyangu vya kuungaunga, nami nikaanza kuvitumia kwa kuanza kumnyonya shingoni, na kisha nikaanza kushuka mpaka kifuani pake. Nikashuka mpaka kitovuni huku na mramba, na baadaye nikafika maeneo ambayo yalikuwa yamefichwa kwa kibikini yake nyekundu. Wala sikuhangaika, nilisogeza kwa pembeni kile kikofia cha bikini na moja kwa moja macho yangu sasa nikakutana na kapango kadogo ambako nilikavamia kwa mdomo, jambo lililofanya yule nesi aanze kutoa milio ya kuhamasisha mdomoni mwake, huku mikono yake miwili ikiwa kisogoni ikikandamizia mdomo wangu kwenye kale kapango kake. Prince, usiniache. Usiache kufanya hivyo. Weka tena. Hizo ni baadhi tu ya sauti zilizosikika kutoka kwa nesi Subira, ambapo mimi nilipata libichwa na kuzidi kutafuna kale kapango, ambapo mwanzo nilikaona kadogo, ila kila nikijaribu kutaka kumaliza kwa kukatafuna na gundua siwezi kumaliza. Oh, Prince, kumbe daktari aliniambia ukweli. Naomba usiache kufanya hivyo. Nesi yule alijikuta analalamika mpaka akavuka mipaka ambayo ilinijaza maswali na kujikuta nikiacha ile shughuli ya kula pango lake. Dokta akakwambia nini? Nilimuuliza kwa hamaki.
huku nikiachia kile kikofia cha bikini kifunike pango la nesi. Kila kitu. Na kaniahidi kitu kizuri kwa kazi yangu. Ina maana dokta kukwambia kinachonisumbua? Wewe nadhani sikukuelewa ulivyokuwa unaongelea mambo ya juisi yangu, sijui mayai ya kuchemsha. Nilielewa sana. Na tayari mayai yashachemka. Ngoja niale na soda ya koka. Alinijibu yule nesi na kisha akasogelea ile soda ya koka na kuitia mdomoni kwake na kuanza kuisakama kwa ulimi wake kabla hajaitoa kimiminika chake. Nilijikuta nikilegea mwili mzima na kuanza kupiga kelele kwa raha ambayo hapo kabla sikuwahi kufanyiwa. Dada nesi basi. Nita. Nilijikuta natoa kimiminika hata kabla koka ile haijakutana na pango la nesi. Nesi yule Subira alionekana kuwa mzoefu sana na mambo yale. Kwani ilivyoona najipinda na kujipindua alijua tayari nataka kumwaga soda. Kisha alichomoa ile chupa mdomoni mwake na kuanza kukisugua kile kichwa cha ile chupa ya koka hadi nikamwaga ule utamu. Vipi mgonjwa, unaendeleaje? We dada nesi ni mbaya sana. Lakini hiyo ni lashalasha tu. Na afadhali umeitoa kwa njia hiyo. Subiri mvua kamili inakuja. Nilimjibu nesi Subira hivyo, huku nikimvuta tena kwa ajili ya kuanza kazi ya kuinua chupa ile ya koka iliyodondokea upande mwingine. Hebu ngoja kwanza. Kwa mfano tukikutwa hapa itakuwaje? Usiwe na shaka. Huu ni mchezo umepangwa na umepangika. Humu haingii mtu, na kitaka kuingia humu lazima nipate taarifa. Kule kwenye ofisi niliyokabidhiwa tayari kuna mtu yupo. Kuwa huru mwanafunzi, hauna wasiwasi. Sawa dada nesi, nimekuelewa. Vipi mgonjwa, unaendeleaje? Aliniuliza nesi Subira baada ya kuona nimenywea ghafla. Wewe dada nesi ni mbaya sana wewe. Lakini hiyo ni lasha lasha tu. Na afadhali umeitoa kwa njia hiyo. Subiri mvua kamili inakuja. Nilimjibu nesi Subira hivyo huku nikimvuta tena kwa ajili ya kuanza kazi ya kuinua chupa ile ya koka iliyodondokea upande mwingine. Hebu ngoja kwanza. Kwa mfano tukikutwa hapa itakuwaje? Usiwe na shaka. Huu mchezo umepangwa, umepangika. Humu haingii mtu, na kitaka kuingia lazima nipate taarifa. Kule kwenye ofisi niliyokabidhiwa tayari kuna mtu yupo. Kuwa huru mwanafunzi. Sawa dada nesi. Nilimkubalia na kumvutia tena kwangu, na sasa nikavamia zile rimao alizoziweka kifuani kwake. Nikazivamia na kuanza kuzipima kwa mdomo kama chachu au zina ugwadu. Ile chupa iliyoanguka baada ya kutoka kile kinywaji ghafla iliinuka yenyewe na kuanza kushangilia ujio mpya wa chipukizi Prince. Sikutaka tena kumpa nafasi ya kuiweka ile chupa mdomoni mwake. Nilimzungusha vizuri sana kwa kitendo kilichofanya yeye tulale sambamba. Bila kupoteza muda, nilinyofua kile kibikini chake na bila wasiwasi kikatii amri. Amri ya amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Mikono. Nilikitupia pembeni kile kibikini chake na kisha nikamnyanyua yule nesi na kumkalisha kwenye ile chupa ya soda ya koka. Baada ya kuhakikisha ile chupa nimeitupia vyema kwenye kale kapango kanesi kalichofiti vizuri kabisa ile chupa ya koka. Nikashika kiuno cha nesi na kuanza kukipampu kadiri niwezavyo ili kile kimiminika ghafi kabisa duniani ambacho kikitoa kwa mahaba usikia basi chenyewe huleta zao la mtoto. Baada ya mwendo kidogo uliokuwa unamuonesha nesi yule kama kapanda farasi, tukabadilishana nafasi. Wa juu akaenda chini na wa chini akaenda juu. Hapo ndipo nilipoanza kuonesha ujuzi wangu wa kucheza sanguro kama wafanyavyo Extra Music, huku dada nesi naye akijibu mapigo kwa kunikumbatia kwa nguvu sana, saa nyingine kuibana miguu yake nyuma ya kiuno changu. Msikilizaji, mpaka tunamaliza ile mechi yetu ngumu lakini tamu kweli kweli. Tulikuwa tumetoka mbali. Yaani yeye alipiga mbili na mimi mbili, kila mtu alikuwa pembeni akiwa hana hamu na mwenzie. Dada nesi, wewe ni noma sana. Wewe je? Kama loga loga. Wewe je? Kama rubo ulivyokuwa umeniganda kwenye kiuno. Hebu acha utani huo. Hilo unayaweza Prince, kama hauko form 3 bwana. Sawa dada nesi, wewe rudi mzigoni kwanza. Mimi niache nilale, maana hapa najisi kufa kufa tu kwa jinsi nilivyochoka. Nilimwambia hayo huku akawa anaokota bikini yake niliyokuwa nimerushia upande mwingine. Sasa hiyo unaiweka wapi? Aliniuliza Nesi Subira baada ya kuona naikunja ile bikini yake na kuiweka chini ya mto. Hii ni ukumbusho dada Nesi. Au hutaki na kitu chako kama kukukumbuka? He? Sasa mimi nitavaa nini? Shh. Sasa hii si kamba tu. Huku mbele ndo kuna kizibo. Hivyo hata usipovaa haina shida. Hebu acha utani pia. Unajua hewa ikiingia huku ni harufu gani inatoka? Okay, basi njoo hapa. Njoo hapa karibu dada Nesi. Nilimuita Nesi Subira na aliposogea nikaitoa ile bikini na kuanza kumvalisha. Baada ya kumaliza zoezi hilo alivaa na yale masalia mengine ya mavazi yake na kutoka zake nje akiniacha mimi na usingizi ukinichukua papo hapo. Dogo. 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 Ilikuwa ni sauti ya kiume, ilikuwa inaniamsha. Kumekucha dogo. Alikuwa ni yule muuguzi aliyenipokea jana pale hospitalini. Poa, vipi lakini bro? Niliongea huku najinyosha nyosha kwa mikono juu huku miayo nayo ikiingilia mnyosho ule. Poa tu, nadhani umepona, si ndio? Kawaida bro. Ila asante. Usijali dogo. Yule sio nesi wala nini. Nimemleta kwa ajili yako. Sasa bro, kama sio nesi ni nani yule? Dogo, haya mambo kusaidiana. Umenipa hela. Acha nikutibu kwa ugonjwa kako. Kule ulipenda kutafuta, sisi tunazo namba zao za simu. Hivyo nilimpigia huyu na kumpa mchongo wote. Na namwamini kwa nini juzi tu hapa kaja kupima magonjwa yote na kaonekana na kitu. Sasa ilikuwaje mpaka kavaa yale mavazi? Na ulimwachaje kwa wale manesi wengine? Dogo dogo dogo, sisi ndo wakubwa hapa. Yale mavazi tunayo. Na wauguzi niliwaambia yule ni mdogo wangu na wewe ndio mdogo wangu. Hivyo yeye alikuwa kama anakuangalia wewe hapa. Do. Ah bro, kweli hapo umecheza mzee. Niliongea huku nikiwa nampa tano yule muuguzi wa kiume. Baada ya hapo tuliongea maongezi mengine na baadaye alikuja mwalimu wangu na tukaenda shuleni, huku nikimwahidi yule jamaa muuguzi ya kwamba nitakuwa namtembelea mara kwa mara. Hizo ndo zikawa tabia zangu pale shuleni, ikizidiwa na hamu ya kufanya uasherati. Baada ya kumaliza elimu yangu ya kidato cha 4, ndipo niliporudi nyumbani Morogoro, ilipo nyumba ya baba, na nikaanza maisha ya uraia.
Kwa kuwa sikuwa sana mzoefu pale Morogoro, zile tabia zangu za kishetani nikawa nimezificha kiasi chake hadi pale kaka zangu walipohamia kwenye makazi yao binafsi. Walipoondoka, ili nyumba ikawa kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba baba alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana. Si mnajua kazi za treni. Ndipo baba aliamua vile vyumba vingine viletwa wapangaji ambao kodi ya pango inayopatikana 70% nitachukua mimi kwa ajili ya kujikimu maisha yangu, hasa kimavazi na mambo mengine madogo madogo. Tulipata wapangaji watatu. Lakini kuna mmoja alikuja na familia yake yote. Bwana yule alikuwa ni mwalimu wa sekondari na mke wake alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni cha pale pale Morogoro. Alikuja na mtoto mmoja ambaye walisema ndiye mtoto wao wa kwanza. Alikuwa anaitwa James. James alikuwa na miaka kama 10 hivi. Alikuwa darasa la 3. Pia katika familia hiyo waliambatana na mfanyakazi wa ndani alikuwa anaitwa Maimuna. Na pia alikuwa hapo mtoto wa kaka yao ambaye alikuwa anaitwa Stella. Stella alikuwa ni kidato cha pili na alikuwa ni mzuri balaa. Kabila la wapangaji wale ilikuwa ni Wanyaturu, kabila ambalo lilibarikiwa kuwa na wananchi weupe na wenye kila sifa za kuitwa wazuri. Ngoja nikupe habari za Stella kidogo. Stella alikuwa ni binti mmoja matata sana katika uso wa kila atakayemwona. Stella alikuwa ni mweupe na uweupe wake ulikuwa ni wa asili kabisa. Huku nyuma Stella alibarikiwa kitambi cha maana ambacho kwa kachaa mimi na uhuni wangu nikikiona lazima Prince naye amke na kutaka kufungua pazia la suruali yangu iliyokuwa imefungwa na zipu kwa lengo la kutaka kuchungulia kwa jicho lake moja. Stella mguu wake ulikuwa wa haja na wenye sifa ambazo si rahisi kuzielezea. Stella kifua chake ndio kwanza kilikuwa kinaanza kuchipukia mizizi ya chuchu ambazo zilikuwa bado hazijasimama kwa sababu ya kukosa kushikwa shikwa na kunyonyonyonywa na watu wajinga wajinga na huko anapotoka. Nikirudi usoni pake Stella nilikutana na sura nyembamba iliyopambwa na midomo mizuri na ya kitoto isiyojaa lips shiny wala makorombwezo ya mdomoni. Pia macho yake hayakuhitaji makorokoro ya ajabu ajabu na zile nyusi zake wala zikukatwa. Yaani kwa kiufupi Stella alikuwa na uzuri wa asili. Huyo ndo Stella. Kuna yule beki tatu wao. Yeye alikuwa ni mtu wa Kondoa, yani Mrangi. Sifa ya rangi jamani, si mnazijua? Weupe sana tu, ni wazuri sana usoni. Lakini miguu yao na sehemu za nyuma wengi wao wana mironjo pamoja na kupigwa pasi kwa nyuma. Samahani wa rangi, ila ni ukweli hilo, japo sio wote. Maimuna, yani beki tatu wao, alikuwa ni mzuri sana tena sana tu, na alikuwa hana tofauti na Stella kwenye sura, ila tatizo Mai alikuwa hana wese. Hivyo baada ya kuhamia pale nyumbani, target yangu ya kwanza ikawa ni kwa toto la Kinyaturu, toto lilobarikiwa umbo tamu kwa kuliangalia tu. Huyo ndiye mpangaji wa kwanza niliyekuwa namtolea macho kwa muda ule. Nilikuwa ni kijana mpole sana tangu wale wapangaji wahamie. Sikutaka kabisa kuwaonesha tabia zangu. Upole wangu uliwapelekea walezi wa ile familia ya kina Stella kuniamini sana na kuwa wananiachia hata funguo pindi wanapokuwa wametoka wote. Tabia zangu za ucheshi na utani ziliwapelekea Maimuna na Stella wawe wanashinda kwangu, ambapo kulikuwa kuna kila kitu anachohitaji kijana. Hapa nazungumzia TV, mziki mkubwa sana tu, friji na vitu vingine. Mara nyingi nilitumia muda wangu kumfundisha yule mtoto wao mdogo aitwaye James masomo ya ziada, jambo lililoongeza mapenzi baina yangu na ile familia. Hawakuwa hao peke yao, hata wale wapangaji wawili ambao wote walikuwa waume niliweza kuishi nao vizuri sana bila matatizo. Sikuwa na shaka kabisa, kwani niliamini ya kwamba simba mwenda pole ndiye mla nyama, na nilijiongeza na misemo mingi mingine ya ajabu ajabu ninayoijua mimi na akili yangu binafsi. Pale mtaani hawakunijua bado tabia zangu.
Hivyo sifa zilienda kwa walezi wa kina Stella. Hazikuwa sifa mbaya hata kidogo. Kuna kipindi Stella alikuwa anakuja kukaa na mimi hadi mida ya usiku bila hata wasiwasi. Na mimi wala sikuwa na papara naye. Moyoni mwangu niliendelea kujipa matumaini kwa kubadilisha misemo ya wahenga na kuwa ya kihuni kabisa. Eti kuku wangu mwenyewe kwa nini nimchinjie msumeno? Sikuwa na sababu ya kupapalika na Stella hata kidogo, kwa sababu alikuwa ananiambia siri nyingi sana za kwake na nyumbani kwao. Ila alipokuja kuharibu na kufanya nianze kutaka kumla haraka, siku moja Stella alikuja ndani kwangu na kukaa na mimi, kisha akaanza kuongea iliyomsibu siku hiyo mtaani. Eti Prince, unamfahamu Lamek? Lamek yupi Stella? Si yule msanii anayekaa kwa Mama Tonga? Ah, kile kinachovalia suruali magotini? Mimi sijui, ila yeye mweupe kidogo, anapenda sana kukaa dukani kwa Mangi. Nishamjua, kafanyaje kwani? Eti nini, mbona unagunaguna? Eti leo wakati natoka shule akaniita pale dukani kwa Mangi, alafu akaanza kunitongoza. Alafu alipomaliza akasema nisimpe jibu niende kumfikiria. Kwa hiyo umeshamfikiria? Hivi kijitu kama kile mimi nitakipeleka wapi? Nguo zenyewe kina azima azima, nauli ya kwenda shule anamgongea mlango mama yake asubuhi. Sasa mimi atanipa nini yule? Nilitabasamu kidogo baada ya kusikia hayo. Kisha nikajisemea moyoni ya kwamba watoto wa kike ni wajinga sana. Yeye anadhani kuwa na mvulana ni lazima mvulana huyo awe na kitu. Licha ya kuwa na kitu, vile vile ni lazima awe anapewa vitu hivyo yeye. Nikacheka kidogo, kisha nikaendelea. Sasa kwa nini usimkubalie tu? Nikamuuliza Stella huku nikiwa na tabasamu. Wakati huo ilikuwa ni kama njia ya kuonekana sina haja naye. Wewe hui, mwili wa almasi haugusi na mkaa. Kwa hiyo Meki ni mkaa? Ah, yani zile level za mkaa kabisa. Nikimaanisha thamani yake ni mkaa na yangu ni almasi. Kwa hiyo akiwa na hela utamkubalia? Ah, wapi? Hata aje kujenga nyumba ya dhahabu alafu aje kuvaa nguo zilizoshoneshwa kwa noti za 10,000 10,000, hapa atambulia manyoya tu. Kumbe unaona maneno eh. Kwani wewe Stella umewahi kuwa na boyfriend? Tangu nizaliwe. Sema wengi sana wananitafuta, lakini mimi sina muda nao. Daya bana. Wewe jitunze hivyo hivyo, sawa? Kwani wewe vipi? Maana sijawahi kukuona ukileta hapa mwanamke. Aliniuliza swali hilo Stella, ambalo lilikuwa ni mapema sana, lakini nilikuwa nalipenda aniulize. Hapo nikakumbuka filamu moja hivi kaigiza JB. Sijui hata inaitwaje. JB alisema ukitaka kumpata mwanamke usimwambie kuwa hujawahi kuwa na mwanamke, kwa sababu wanawake wengi sana hupenda wanaume waliowahi kuwa na wanawake hapo zamani, au hupenda wanaume wenye wapenzi tayari, hasa hawa chipukizi kama Stella. Wewe acha tu. Vipi tena, mbona umeshindwa kuendelea? Umenikumbusha mbali sana ujue. Wapi tena, mbona umenitisha? Aliongea Stella huku akiwa tayari kusikia nini ninachotaka kumwambia. Wakati huo mimi nilikuwa napanga niseme nini ambacho kitamfanya ajisikie kuomba samahani. Achana na hizo bana, tupige story zetu. Wewe uniambie tu. Bado Stella alikuwa na hamasa ya kujua nini kilichonisibu. Nilikuwa na viujuzi kidogo vya wanawake. Vingine nilivipata Bongo Movie na vingine pia nilivipata mtandaoni. Ukitaka kuteka hisia za mtoto wa kike kuhusu historia yako ya mapenzi ya nyuma, basi muhadisie kusikitisha hata kama ni uongo. Hivyo kwangu mimi wala sikuwa na tatizo kuhusu hilo. Nilipopata chance ya kumhadithia, Nikaanza kwa upole kufungua mdomo wangu. Nilikuwa nayo lakini hadi sasa sina tena. Ilikuwaje? Aliniacha wakati nampenda sana. He, yani ilikuwaje mpaka mkaachana? Alifariki bwana. Niliongea huku nikionyesha wazi naumia ili asiendelee kuniuliza kwamba alikufa vipi. Pole jamani, sikujua bwana, kumbe ndo hivyo. Samani sana. Amna, mbona kawaida tu. Ila ndo sitaki tena mwanamke. Aya bwana. Poa, sijali. Tulimaliza kuongea na kuanza kupiga hadithi nyingine huku nikiamini kwamba tayari nishafunga goli la kisigino. Muda so mrefu ataingia mwenye mchezoni. Baada ya kuongea sana aliniaga na kwenda zake kwao, huku akiahidi kunitembelea kila patapo muda. Sikuwa na wasiwasi kuhusu swala hilo, kwani muda wote kuanzia siku ile ningemaliza mchezo. Siku zikazidi kukatika bila ya mimi kumfanya chochote Stella, huku naye akiendelea kuja kwangu kama kawaida. Siku moja ilikuwa ni majira ya saa 12 za jioni. Walezi wake wakiwa makazini, huku beki tatu wao akiwa kachukua likizo ya wiki moja na kwenda kuondoka. Nakumbuka siku hiyo alikuwa anatoka kuoga na moja kwa moja alikuja hadi kwangu akiwa kavaa kanga moja. Alafu yale majimaji hakuyapukuta, hivyo alifanya ile kanga kuloana kiasi fulani hivi na kunatia kwenye mwili wake, hasa maeneo mgongoni hadi kwenye madiba, yani bondeni. Prince, nasikiaga harufu ya lotion yako ya cocoa butter clear. Naomba na mimi nipake, huwa naipenda sana. Sema sina hela kununulia. Alianza kuongea baada ya kuingia sebuleni kwangu. Wakati huo mimi nilikuwa bado siamini kinachoendelea. Okay. Nikuletea hapo sebuleni au utaingia huku ndani upake mwenyewe? Ah, wewe endelea tu kucheck TV hapo. Ngoja niingie, labda nitaona na kingine cha kutumia. Alinijibu Stella na kugeukia mlango wa chumba changu na kusababisha nione ule mzigo aliokuwa amebeba nyuma vizuri. Na kwa kuwa ile kanga ilikuwa ni nyeupe na yale maji yaliyoloanisha, niligundua kwamba kavaa chupi ya pinki. Mama we, mtoto mbona anataka kuniletea kesi sio na maana? Hivi anataka kupata mafuta kweli au anataka kunivuta nimtoboe? Sasa leo ni lazima nile. Maana kisha niona mimi ni bwege sana huyo. Ananijiajia hivi na kanga moja, afu anaingia chumbani kwangu. Huu utakuwa ni uzembe huu. Nilizidi kuwaza huku nikiona kama kanishusha kwa alichokifanya. Baada ya dakika kama 10 alitoka na kuanza kuniaga. Asante kaka Prince, nimeshapaka. No, okay basi poa. Nilimwambia, kisha akakamata kitasa cha mlango wangu kwa ajili ya kufunga. Stella. Abe? Hiyo ni nini? Nilimuuliza huku na kumuonyesha kwa kidole sehemu zake za nyuma. Kwani kuna nini? Wewe uone au? Sioni kuna nini? Hicho ulichobeba nyuma chini ya mgongo wako. Alafu wewe mimi sijui nilidhani sijui nini. Geuka basi nione tena. Kwani nini cha ajabu? Wewe geuka tu. Hiyo ndo fahari ya macho yangu kwako, sema tu hujui. Nilimwambia hivyo huku akawa anakula kucha, wakati huo anatabasamu. Aligeuka na kunipa mgongo, hivyo kunifanya mimi nione tena ule mzigo aliokuwa ameubeba. Nikwambie kitu? Nilimuuliza. Wakati huo bado nilikuwa nimekaa kwenye kochi moja dogo, nikiwa mbali naye kama mita 10 hivi. Uliza. Ipandishe hiyo kanga juu kidogo hadi kwenye paja zako zionekane kidogo tu. Acha kabisa msikilizaji, niacheni kabisa. Mkiona nadhani sasa hivi mngekuwa mmeshambaka zamani, hasa nyie wanaume. Ila kwa Prince Wala sikuwa na wasiwasi. Mimi ni mjanja lakini bwege tu. Alipandisha ile kanga hadi ile sehemu kubwa ya mapaja yake ikaonekana. Hapo uchu kanipanda, lakini nikavumilia na kuomba kitu kingine. Stella, niombe ombi la mwisho kwako. Omba tu. Naomba nikushike. Hapo Stella kakaa kimya. Na kwa sisi wazungu tunaamini kwamba silence means yes. Basi nikanyanyuka na kumfuata pale alipo na kushika kalio lake moja. Nikalirusha kwa juu, nalo likakubali kuloshika. Lilivyotua chini likawa linatikisika kama kitambi cha mtu anayekimbia riadha. Alikuwa katulia wakati nafanya hivyo. Nikazidi kuonesha ujanja wangu. Nikashika kiuno chake kwa nyuma na kuanza kuupeleka mdomo wangu shingoni kwake. Stella alikuwa na kiuno laini sana, yaani kama kifaranga cha kuku jinsi alivyokuwa laini. Nilipoanza kupeleka mdomo wangu kwenye shingo yake Stella, nikaanza pia kuhamisha mikono yangu kwa kuipeleka kifuani pake, ambapo nilikutana na vichuchu viwili vigumu kiasi. Nikawa na viminyaminya vile vichuguu kwa mikono yangu miwili hadi pale nilipokuwa nimeridhika. Ule mdomo wangu ukawa tayari umeshakaribia maeneo ya shingoni. Kabla sijaanza kuigusa ile shingo, nilianza kwa kuipumulia kwa pua yangu, kitu ambacho kilimfanya aanze kupinda pinda shingo yake, na baadaye alipoona anaweza kupiga kelele au kuumbuka, alichomoka mikononi mwangu na kufungua mlango na kutoka nje ya chumba changu. Shit. Sasa huyu mtoto anaenda wapi sasa? Hajui tayari mwenzake nishakufa hapa. Asije kasababisha nianze kupiga master. Hiyo kitu haitokei. Au atakuwa kama inde nini? Lakini mbona alikuwa haleti fujo wakati nahangaika na mwili wake? Bwana, atajua mwenyewe. Hata kimaindi mimi sijali. Kwanza mimi ndio baba mwenye nyumba. Nilikata shauri huku bado nikiwa pale pale nilipokuwa nimesimama mara ya mwisho na Stella. Ila huyu mtoto huyu ana chuchu ngumu kudadeki. Yaani kama kibuyu au kama kiboga kilichoanza kuota. Sasa pale kiunoni da, nilihisi kama nashika unga wa ngano hivi. Ila lile tako lake lile kama nyanya masalu kudadeki. Nilijikuta najisemea peke yangu kwa dakika kama 5 huku nacheka kilichotokea muda mchache uliopita. Baada ya kuridhika na ile hali ya kuwa kichaa kwa kucheka cheka, niliamua kugeuka na kuanza kurudi pale nilipokuwa mwanzo. Lakini kabla sijapiga hatua moja kwenda kwenye lile kochi, nilisikia mlango unafunguliwa bila hata hodi. Nilipogeuka alikuwa ni Stella akiwa kavaa vile vile kanga yake, lakini safari hii aliingia na nguo kazishika mkononi. Prince, naomba ninyoshe nguo zangu na kupulizia ile perfume yako ya romance. Alianza kuongea, na baada ya kuingia niligundua zile zilikuwa ni njia tu za kufanyiwa maepe tu. Na wala mimi sikujali kama kuja kupulizia perfume nguo zake au kaja kunyosha. Nilichofanya nilimkamata kiuno chake na kumvutia kifuani kwangu, kisha nikapeleka mdomo wangu kwenye kinywa chake. Stella alikuwa hajui chochote nilichokuwa nakifanya. Pale nilipompa ulimi wangu hakujua ufanye nini, na pale nilipotoa kinywani mwake hakuleta kwangu. Ingiza ulimi wako mdomoni mwangu. Nijikuta namwambia afanye hivyo ili twende sawa. Hakuwa na jizi, alileta ulimi wake mdogo na mwembamba katika kinywa changu, na mimi nikaanza kuumung'unya kama pipi. Nawe nyonya wa kwangu, nilimwambia baada ya kunyonya wake kwa muda kidogo. Alifanya nilivyomwambia na tukajikuta kila mtu anafurahia lile tendo pale pale tukiwa tumesimama. Baada ya kama dakika 2 ya kulana ndimi zetu, nilimnyanyua na kumbeba, ambapo miguu yake ilipita kiunoni na mikono yake ikapita shingoni. Wakati huo nguo zake zilikuwa zimeshadondoka chini. Naona ni sababu ya raha alizokuwa anazipata. Nilimbeba hivyo hivyo mpaka kitandani kwangu, kisha nikambwaga kwa utaratibu mkubwa na kumweka kifudifudi.
Nilijua Stella hakuwa na uzoefu wa mambo yale. Hivyo nilichofanya ni kuanza kumfanyia yale mambo ambayo yatakuwa mara yake ya kwanza kwake. Baada ya kumweka kifudifudi, nilianza na kanga yake niliichoropoa. Akabaki na chupi yake ya pinki huku kwa juu akiwa hajavaa kitu. Nilimlalia kifuani kwake na kuanza taratibu kuinyonya shingo yake ambayo niligundua ndiyo sehemu yake dhaifu sana. Stella, nilimuita huku nikiwa naisugua sugua chuchu yake kwa upande wake wa kushoto. Abe, aliitika kwa mahaba na kujinyonga nyonga kwa raha. Unajua ni mzuri sana. Unapenda mwili wangu uingie kwako? Jibu basi, mbona unakaa kimya au hupendi? Napenda, ila usifanye kwa sana. Nisikufanye kwa sana? Wewe kichani ni? Umeshaingia tunduni, acha nikuoneshe mambo. Nilijiwazia hayo kichwani mwangu, nikarudisha ulimi wangu kinywani mwake na kuanza kumpambanisha vinywa vyetu tena. Nilifanya hivyo kwa sekunde kadhaa. Nilipoona nimeridhika, nikauingiza mkono wangu wa kushoto kwenye chupi yake pale kwenye maeneo ya mbele. Baada ya kuingiza kama kawaida yangu, nikaanza kuutafuta mlango wa kuingilia pangoni. Haikuchukua hata dakika, nilikuwa nimeupata, lakini kila nilipojaribu kuingiza kidole ili niangalie kama kuzima au kumekufa, nilikumbana na upinzani mkubwa wa kubana mapaja kutoka kwa Stella. Kila nilipojaribu alikuwa ni mbishi kufungua ile sehemu. Mbona alifanya hivyo? Nilijikuta nauliza kwa mahaba iliyochanganyika na uchungu wa kubaniwa kuingiza japo kidole pangoni. Mimi naogopa Prince. Unaogopa kwani hujawahi? Ndiyo, sijawahi hata mara moja. Basi usiogope. Wewe achia na mimi, wala sitoingiza sana kidole, sawa? Nilimtoa wasiwasi na hapo nilijaribu kuingiza tena kidole pangoni, wala hakuwa na shida. Lakini shida ilikuja baada ya kile kidole kuingia mle ndani na kukutana na ukuta mgumu kidogo ambao huo ulinifanya niamini kweli Stella hakuwahi kuguswa na mwanamke. Nilichokifanya baada ya kugundua hilo ni kutoka upande ule niliokuwepo ambao ni kichwani na kwenda miguuni kwake. Baada ya kufanikiwa kwenda, nilivuta chupi yake na kuitoa maungoni mwake, kisha nikaupeleka mguu wake mmoja kaskazini na mwingine kusini, kufanya lile pango lake sasa lionekane kwa ufasaha zaidi. Kama kawaida yangu msikilizaji, nilianza taratibu kunyemelea lile pango kwa mdomo wangu. Nilipofikia nikajaribu kwanza kusalimia kwa ulimi. Hapo nilisikia sauti kutoka mdomoni kwa Stella, ile ya kama kakatwa kwa kinembe au kakanyaga mwiba. Nilipoona imemgusa hiyo hali, niliamua kuweka mdomo wangu na kuanza kulitafuta lile pango na kusababisha aanze kutoa kelele nyingi za ajabu ajabu. We Stella, nini? Usifanye hivyo bwana Prince. Aliongea kimahaba huku yale macho yake yakirembua yakiwa yanataka kudondoka. Vipi? Hivi? Prince. Sasa nifanyaje? Usinani hivyo. Usinani nini? Basi endelea. Ila ngoja kwanza. Nini? Wazee wako hawajarudi. Wasije kukukuta hapa. Hapo wote wameenda msibani Singida. Babu yake James kafariki, ambaye ni babake mjomba. Alinitoa wasiwasi, na nilichofanya hapo ni kuanza tena kulitafuna lile pango dogodogo hadi akatoa kimiminika fulani hivi ambacho kilimfanya aishiwe nguvu kabisa. Nilipoona kisharidhika kwa mambo niliyomfanyia, niliamua kutoa bukta yangu na nguo nyingine na kubaki na vazi langu la ngozi. Nilimwambia anyanyuke na akae kitandani, naye bila ajizi alitii. Nikamwambia tena ashike kipaza sauti changu aanze kutangaza. Alichoniuliza ni vipi atatangaza, ni mimi nikamjibu kama unavyokula pipi ya kijiti. Alianza taratibu kutangaza huku ulimi wake wa moto ukifanya kile kipaza sauti kuzidi kututumuka kwa raha. Kiukweli nilipata raha ya kutosha wakati Stella anafanya vile. Nilikuwa nahisi kama nikibembea kutokana na utamu uliokuwa unanipanda.
Raha ile nilipata kwa sababu Stella alikuwa hajui jinsi ya kutangaza kwenye kipaza sauti kile, wala hakuwahi kufanya vile. Hivyo mimi nilikuwa ticha wake nikimwelekeza na vipi atatangaza, na kwa kuwa alikuwa na mdomo mdogo kuliko kipaza sauti, basi ni raha mustarehe. Sikutaka aache kale kamchezo, lakini pia sikutaka nimwache bila kuingia pangoni kwake na kufungua mlango uliokuwa umefungwa kwa muda mrefu sana bila kufunguliwa na mtu. Nilimtoa kichwa chake eneo lile, kisha nikamlaza mkao wa kula ambao si rahisi sana kwa kigoli kama Stella kuchomoka. Hivyo ilikuwa ni mtindo maarufu sana kwa wapenzi wa hapa duniani. Nani hajui kifo cha mende? Kama hujui utajiju, ila kwa kifupi miguu yote huwa juu. Hatimaye nikamweka mkao huo na taratibu nikaanza kusugua eneo la mlango wa pango lile ili kuondoa matandabui. Nilifanya hivyo kwa kutumia kipaza sauti changu kilichokuwa na unyevu unyevu wa mate ya Stella. Nilisugua ile sehemu kwa dakika kadhaa hadi pale nilipomsikia Stella anaanza kupumua ile pumzi ya juu juu kama ya uoga fulani hivi. Niliposikia sauti hiyo nikajisemea moyoni kwa muda wa kuingiza funguo ya pango lile umeshawadia. Sikuwa mtu wa kupendelea kuvaa dhana. Hivyo nilipohakikisha Stella akishakuwa laini kabisa kabisa, ndipo nilipoanza kuingiza kichwa changu pangoni kuona kama kuna joto, giza au wadudu hatari. Toa, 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 toa kwanza Prince. Nini sasa? Inauma. Ndo kelele hizo. Sasa inauma jamani. Huko na tabasamu nikaona huyu ananizingua na atajaza watu mlangoni mwangu. Nilichofanya ni kuamka pale kitandani na kuweka taulo langu kiunoni, alafu nikafuata mlango kuelekea sebuleni. Sasa umenuna? Hapana, nisubiri nakuja. Nilimjibu na kutoka pale sebuleni, kisha nikachukua CD yenye nyimbo za hip hop ambazo nilikuwa nazipenda sana kuzisikiliza, nikaiweka CD hiyo. Kisha nikafungulia mziki ule kwa sauti ya juu mno, kiasi kwamba zile kelele za Stella zingemezwa na ule mziki. Baada ya hapo niliingia chumbani na kumkuta Stella katanua miguu yake kichokozi kabisa, ili sijui mimi nifanye nini. Sasa mbona makelele? Basi tu nimependa. Haya bwana. Nikufanye nini sasa hivi? Sema basi mtoto mzuri. Nirambe. Alijibu kwa kunongoneza Kamanda Prince. Bila kuchelewa nikatoa kichwa changu masikioni mwake na kukielekeza katikati ya mapaja yake ya Stella. Baada ya dakika moja Stella alikuwa anajipindapinda kama mtu aliyekuwa amemeza sumu au swala aliyepigwa mshale. Nilipoona tayari kisha korea ipasavyo, nikatayarisha kipaza sauti changu ili kiingie pangoni kwenda kutoa burudani. Sikuwa na huruma tena, huku sauti ya wimbo wa Grace GK uitwao Sister Sister ukiwa unasherehesha chumba kile. Nikambana vizuri Stella na hapo hapo nikaweka kipaza sauti changu pangoni, huku kichwa kikianza kugusa mlango wa pango lile. Nilipoona hana kokolo wala kakala, ndipo nilipoamua kuzama miezi mazima. Hapo Stella tayari akawa mwanamke baada ya kuuvunja usichana wake. Sikuwa na huruma kama nilivyosema mwanzo. Kile kilio cha Stella na meno yake mimi sikuvihisi hadi pale nilipodondosha mzigo wangu nilioubeba. Naam, Prince, nikawa nimemaliza kazi ambayo nilipania siku nyingi sana kuifanya. Prince, umeniumiza. Sio sana Stella, mara ya kwanza ndo inakuwaga hivyo. Mimi sitaki tena kufanya na wewe. Hata unionee huruma navyolia. Basi hatufanye tena, sawa mtoto mzuri? Toka hapa, hebu niache. Ghafla alibadilika na kuwa mkali bila sababu na kunyanyuka pale kitandani. Wewe Stella, una nini? Wewe unaniambia hutofanya na mimi tena, alafu unanishikashika huku na kitambaa chako. Kumbe alidhani navyomfuta damu nilikuwa nataka tena. Ish. Hebu acha hizo Stella, mimi nilikuwa nakufuta damu hizo. Kwenda zako, nadhani mimi sijui nia yako. Alijibu, na wakati huo alikuwa anamalizia kuvaa chupi yake. Haya bwana, vipi kunyosha au kupuliza perfume? Hebu nitolee sura lako hapa. Unaona sifa eh? Basi chukua hii hapa yote.
Nilivuta ile perfume aliyokuwa anaitaka ambayo hata siku mbili ilikuwa haijafikisha. Nikampa na bila kusita alipokea na kisha kutoka chumbani kwangu na kuniacha kamanda nikiwa kichwa jumba kwa nilichokuwa nimekifanya. Huo ndo kawa mwisho wa Bikira Stella. Na baada ya siku tatu akashikwa na hamu tena ya kutaka ufunguo uende kufungua pango lake. Na mimi sikujivunga kama kawaida yangu, nikafumua mzigo bila huruma. Hatimaye kamchezo kakamkolea. Stella akawa halali bila ya kuja kuchezea gia ya gari ya mimi. Ilikuwa kila akija nampa mambo ambapo mwanaume mwingine boya boya hawezi kumfanyia. Ilifikia kipindi alikuwa anatoroka shuleni, alafu akifika nyumbani na anamtuma ile beki tatu au mbali ili tu aweze kuchezewa na mimi Prince.